Karibu, naitwa Johannes John. Najua kiu yako kubwa ni kutaka umpate mpenzi na uanzishe mahusiano. Inawezekana ni muda mrefu sana haupo kwenye mahusiano, unamtafuta mchumba. Uwe ni mwanamke, ni mwanaume, unamtafuta mchumba ambaye, na ukiwa unapiga picha unaona kwamba bana, mimi natamani nipate mchumba ambaye kwanza ana kiu na mafanikio. Natafuta mchumba ambaye kwanza anajiheshimu, anajijali, na pia natafuta mchumba ambaye kwanza anajiweza pia kiuchumi. Natafuta mchumba ambaye atanipenda, atapenda familia yangu, atanipenda jinsi nilivyo na atapenda kile nitakachokuwa nafanya. Inawezekana wengi ndoto zao ni hizo hapo. Na pia huwa wanaangalia kwamba mchumba basi nitakayemleta kwanza aniheshimu, anijali, anitunze, na kila nitakachomwambia awe tayari kunisikiliza na kukifanyia kazi. Kwa hiyo huwa ni matamanio ya watu wengi wanapotaka kuingia kwenye uchumba. Lakini hayo yote huwa yanakuja kugeuka tu pale mtu unakuta ameingia kwenye uchumba, ameshaingia, alikuwa anatafuta mchumba wa sampuli hii. Sasa kwa sababu either kwenye process nzima ya kumtafuta mchumba kuna step fulani alimiss, kuna vitu fulani alifanya, kuna namna fulani ilitokea, basi ikaja ikasababisha asimpate yule mchumba hasa ambaye alikuwa anamhitaji. Na vitu gani huwa vinatokea ndani ya ile process nzima ya kumpata mchumba yule sahihi? Kwanza, yawezekana ni muda. Umekaa upo unahangaika sana kumtafuta yule mchumba ambaye unamhitaji. Sasa unashangaa muda unaenda, umri unasogea. Kwa sababu muda unasogea, basi unasema oh my God, hivi nitafanya kweli? Bora nitafute yote atakayetokea sasa hivi, atakayekuwa serious kunichukua, basi nitamkubalia. Hiyo inawezekana hiyo ichakate ule mchakato na ujikute umefanya ile wrong choice. Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kukufanya ufanye ile wrong choice au usifanye maamuzi ambayo ni sahihi, pia inawezekana ni zile priorities. Priorities kivipi? Yale mapendeleo, yani vipaumbele. Inawezekana kuna vitu ambavyo kwenye kumtafuta yule mchumba ambaye unahisi ndo sahihi, kuna vitu hasa unavipa kipaumbele sana. Inawezekana either ulivipa kipaumbele labda muonekano, ulivipa kipaumbele labda kazi, ulitoa kipaumbele labda kwa fedha alionayo kwa wakati huo, ukahisi huyu ni sahihi. Kumbe huwezi ukajua ile fedha alikuwa anaitafuta kwa njia gani, anaipataje. Au inawezekana yale mavazi aliyokuwa anayavaa alikuwa anayatoa wapi, anayapatapataje? Inawezekana umuone ni mwanamke au ni mwanaume, lakini kumbe anahongwa na wanaume wengine au anahongwa na wanawake wengine. Anakuja akija kwako yuko smart, anaongea smart. Kwa hiyo uone sasa, oh my God, hii kweli sasa nimempata mwenyewe. Kumbe mnapoingia sasa kwenye mahusiano, unashangaa kile kitu ulichokuwa unategemea ukipata, unashangaa hakipo kabisa. Alafu watu wengine huwa wanafanya wrong choice kwenye kumpata mchumba hasa ambaye ni sahihi, ni kupitia maneno. Unashangaa, kumbuka, sio kila kitu chenye ushawishi kina uhalisia. Sio kila kitu ambacho kinakuja kinavutia kwamba utegemee kupata matokeo yale yale kulingana na ule mvuto wa kile kitu. Inawezekana wewe umemwona ni mwanaume au ni mwanamke amekuja, anaongea vizuri, yuko smart, anapangilia hoja, ukasema sasa huyu ndo nimempata mchumba ambaye yuko creative, ana akili na kweli ataweza kupangilia mambo. Lakini kumbe ni maneno, either alijifunza namna ya kutongoza, au inawezekana ni mwongeaji tu. Sasa kwa sababu ya uongeaji hujachunguza vigezo vingine, ukaona kulingana na mambo anayoyataja, anavyojiweka, anavyozungumza, useme sasa huyu ndo huyu. Lakini kumbuka, ili uweze kumpata mchumba sahihi ambaye hatakuumiza, hatakutesa, na yale mambo ambayo umezungumza kama wenzi yatatimiza, zile ahadi ambazo mnapangiana nyingi zitatimia. Muda mwingine hata sio mwongeaji, hazungumzi sana, lakini yeye kumbe ni action, na ukute unamkataa yule, kumbe unakuja kumpata yule ambaye oh, umemwona ni handsome, ni mwongeaji, ni nani, ukamkuta unamruhusu kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa Leo ningetaka ujue sasa uangalie nini, zingatia haswa vigezo gani, angalia mambo gani haswa ya msingi, ili mchumba akija kwako au amejipanga na unahakikisha kwamba kile anachokizungumza, kile mlichokipanga na kile unacholenga ukipata ndo hicho hicho unachokipata. Inawezekana wanakuja wachumba wengi kwako, wanakuhitaji kuanzisha mahusiano na wewe, na unakuwa na probability ya wapi niende, kwa namna gani, nifanye nini hasa. Kwa hiyo inakuwepo sintofahamu katika kufanya maamuzi. Sasa mimi ningependa fanya maamuzi haya. Wanakuja wengi, wote wanakuja kwa nia hii moja ya kutaka kukupenda, wakupeleke au waanzishe mahusiano mwisho wote. Kitu cha kuangalia kabisa cha kwanza kwenye kuwachunguza wale wachumba, lazima uangalie mawasiliano. Je, wanawasiliana kweli? Mawasiliano ni yanaenda kwamba, je, ni muda gani haswa anatuma message? Angalia, ni muda gani anapiga simu. Ukiweza kumjua kwamba huyu mchumba sio sahihi, yeye hajali muda na ratiba zako. Unashangaa ni muda ambao huu sasa ni muda wa kazi, huo ndo anapiga simu na anakuambia mambo ya ajabu. Aidha anaanza kukutongoza, kukuambia maneno ambayo hata hayafai kwa muda huo, kwa sababu sio muda mwafaka. Alafu mwingine unashangaa yule ambaye anawasiliana lakini anataka kuharibia ratiba zako na kutaka ufate yeye jinsi anavyohitaji. Jua huyu sio sahihi. Kwa hiyo mawasiliano lazima uangalie kwa vigezo hivyo. Je, yale mawasiliano yanaenda na yanafata ile protocol, yanafata ile heshima yako kama mwanamke, yanafata ile heshima yako, yanakurespect, ya heshimu ule upweke wako kwa muda huo, ule muda wako anauheshimu. Alafu kitu cha pili ambacho nakushauri kiangalie na kizingatie, angalia malengo yako uliojiwekea, anayaheshimu kwa kiasi gani. Inawezekana mnapoanzisha uchumba, inawezekana unaweka wazi kwamba mimi nafanya hichi na nina nia ya kufanya 1 2 3. Je, angalia, je, ana nia gani ya kutimiza yale malengo ulionayo kwenye maisha yako. Ukiona ni mpenzi lakini he don't care on what you are doing, yani hajali kile kitu unachokifanya kinachokuingizia kipato, ila anakidharau, oh, unafanya kazi gani, mbona unajichosha? Na ukiangalia kwamba unakuta hajakupa ile option mbadala ya nini ufanye. Hata kama atakupa option lakini asidharau ile kazi. Kumbuka hakuna mwanadamu yeyote anayeanzia juu kushuka chini. Kwa hiyo lazima uangalie hicho kitu, ishu ya malengo. Lakini kitu cha tatu, angalia, je, anatimiza zile ahadi ndogo ndogo anazokupa. Angalia, je, anakuheshimu kwa kiasi gani? Anajali muda wako kwa kiasi gani? Anajali yale mawazo yako kwa kiasi gani? Anakusikiliza kwa kiasi gani? Kumbuka, unaweza umpate ni mpenzi, ni mwanaume kweli, ni mzuri, ni handsome, lakini anataka kuendeshe. Unashangaa ni mpo kwenye mahusiano ndo bado yanaanza, ni machanga, lakini hakupi nafasi ya kukusikiliza, hakujali kabisa, hathamini ule uwepo wako wewe kama mwanaume. Anaanza kukuchukulia tu easy simple, easy simple, huyu tu si fresh tu, mimi nikiongea naye ananikubali tu. Sasa ukiweza kuruhusu hali hiyo tangu hapa kwenye uchumba, na hii ndo inayokuja kuleta yale matokeo makubwa. Lakini kitu kingine pale cha kuangalia ni usikubali kirahisi kujilegeza kwamba bana, huyu nimeshamuelewa, huyu huenda ndo zawadi yangu, huenda huyu ndo sahihi, kwa sababu aidha nimeshapoteza muda kupata mchumba, ni muda mrefu na umri umeenda. Au inawezekana kila anayekuja alikuwa anakuja anaondoka anakuja, basi unaanza kusema oh, yawezekana nina mikosi na nini, kwa nini inanitokea hivi, oh, yawezekana. Kwa hiyo kuna hali fulani ilikuwa inatokea kwenye maisha yako, inakuacha na sintofahamu, inakuacha na yale mawazo ya kusema oh my God, what am I going to do, nitafanya nini? Sasa ili uweze kuondoa hayo yote ni kuwa makini kutengeneza maisha yako, kuboresha mwonekano wako, kutengeneza mvuto wa maisha yako. Yaani usitumie nguvu sana kutaka kuwavutia wanawake, usitumie nguvu sana kutaka kuwavutia wanaume waje kwako ili mwanzishe uchumba, ila boresha maisha na watu sahihi watakuja. Na wewe sasa hapo ndo utatumia hivi vigezo kugundua ni yupi ambaye atakuwa ni sahihi na yupi sio sahihi. Yule ambaye yuko sahihi utamruhusu mwanzishe maisha Mwanzishe mahusiano. Lakini yule ambaye sio sahihi, basi unasema huyu hakuwa kwenye listi ya, basi unampiga chini. Usianze kuwashikilia useme oh, huyu alikuja huyu, basi nisipomzu. Kwa hiyo unakuta unatangatanga. Usipoweza kustiki sehemu moja na ikakuletea matokeo, utakuta unapoteza muda mwingi, unawapoteza wale wa muhimu, na unakuja unabaki na wale ambao sio wa muhimu. Huenda walitaka wakuchezee waondoke, walitaka wakutumie waondoke. Sasa hiyo ni kitu ambacho inabidi ukizingatia. Nawapenda sana, nawapenda wanawake wawe na staha kwenye kujali namna na mbinu sahihi za kuwapata wachumba, ambayo sana ni kuboresha maisha na kufocus na kuwa na malengo na kujiamini kama mwanamke. Haijalishi una sura inafananaje. Unaweza uone ni mbaya, lakini kuna wengine wanaumia kwa ajili ya hiyo sura. Unaweza ujione kwamba oh, mbona sijapendeza, mbona niko hivi. Kwa hiyo unakuta unajichukia, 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 lakini kuna watu hawalali kwa ajili ya hiyo sura. Kuna watu hawasinzii, wanakutafuta, wanatega mitego usiku na mchana, lakini hawakupati. Kwa hiyo ujikubali, jithamini na jiamini. Asante sana. Naitwa Johannes John. Mungu awabariki sana.